Sana.
Siku ya simanzi ambazo niseme kwamba hakika hatuwezi kuzuia haya, kwa sababu wanasema kazi ya Mungu haina makosa kamwe, na kama tulivyosema kwamba tumekuja na taarifa za msiba wa aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Mtwara Advocate Evod Herman Manda, lakini pia sasa hivi napo tumepata taarifa nyingine.
Kabisa.
Ehe.
The pilot ni kwamba naibu meya wa manispaa ya Morogoro, alikuwa naibu meya wa manispaa ya Morogoro kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni diwani wa kata ya Kiwanja cha Ndege, anaitwa Ishaka Sengo. Amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Aprili 27 huko mkoani Morogoro. Kwa hiyo ni taarifa ya huzuni juu ya huzuni.
Huzuni. Sasa hebu tuelekee kule Mtwara ambapo tulisema tayari taarifa hizi za mkuu wa wilaya kule Mheshimiwa Advocate Evod Herman amefariki alfajiri leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa uchache, labda tuanze na Nyorobi, kwa jinsi ulivyokuwa unamfahamu.
Wakati ndio tunaanza kufungua kipindi hapa, Luka alizungumza kuhusiana na Manda kwamba ni mtu kutoka Rombo, lakini pia mimi nimemfahamu hasa wakati ule wa mchakato wa katiba mpya.
Kabisa.
Alikuwa ni mmoja kati ya wanasheria ambao waliisaidia sana mchakato huu kuendelea, hasa kwenye uundwaji wa ile rasimu ya kwanza ya katiba.
Ya katiba ndio.
Lakini pia huyu bwana aliwahi kuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Rombo, na kukawa na tetesi kwamba kuna baadhi ya wajumbe kutoka kwenye kata tofauti, kata tano, mwaka 2015, kwamba walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kumfuata kumwambia
Ndio, ndio. Rombo. Okay.
Okay.
agombee jimbo, na ni mwanasheria mahiri sana. Yaani kwa ukiwagusa wanasheria hapa Tanzania ulikuwa huwezi kumwacha Manda. Manda alikuwa ni mwanasheria nguli mahiri na ambaye amelisaidia taifa hili kwa asilimia kubwa kubwa kubwa
Sana.
Kubwa sana.
kubwa sana. Lakini pia Manda amefanya kazi sana na wanasheria wengine akiwemo Tundu Lissu. Wamefanya kazi sana, lakini pia wakiwemo Mahalu, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya nao, Profesa Mahalu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya nao kazi sana, hasa kupitia bunge maalum la katiba. Aliweza kuonesha uwezo na umahiri wake wa kujenga hoja na hata kuwa katika kamati ya kanuni akishirikiana na akina Tundu Lissu, Ismail Jussa na akina Profesa Mahalu.
Jusa ndio.
Okay.
Na kwa hapo ndivyo ambavyo mimi na kwa umri wangu huu mdogo nilianza kama Nyorobi, sio kama Nyorobi, mimi Nyorobi.
Kama Nyorobi. Haya bwana.
Mimi Nyorobi ndipo
Ndio.
Tumekuchokoza. Asante sana.
nilipoanza kumfahamu marehemu.
Na
Okay.
Naam.
Sasa tukirudi kwako Mansuri, nao upande wako angalau kwa uchache yale unayofahamu kuhusiana na
nikimzungumzia marehemu nimejaribu kupita kuona ni namna gani pia ameweza kujipambanua. Kwanza kwa kuitumia taaluma yake ya kama wakili msomi, kuitumia taaluma yake ya wakili msomi, taaluma ya wanasheria kuhakikisha anaweka maslahi mbele ya Watanzania. Amekuwa mtetezi wa masuala ya kielimu kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa muumini mzuri wa masuala ya siasa, masuala ya ujinsia pia, mpaka kuandika maandiko tofauti tofauti.
Ndio.
Ameandika kitabu kinaitwa Constitutionalism and Popular Democracy, ambacho ni andiko lake.
Kikilenga katiba.
Aliandika,
Mabadiliko ya katiba.
hiki ni kitabu alichoandika yeye cha moja kwa moja.
Ndio.
Aliandikia Wizara ya Afya, lakini ndani yake akionyesha Baadhi ya njia ambazo zinaweza zikatumika kutatua matatizo ya kielimu maeneo mbalimbali Tanzania, lakini pia utatuzi kwenye masuala ya ujinsia, namna ambavyo wanaweza kuempower wanawake. Lakini amezungumza hasa kwenye masuala ya watoto pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitumia taaluma zao kuhakikisha wanaleta masuluhisho kwenye jamii yake inayomzunguka. Kwa hiyo nikimzungumzia Mheshimiwa Evod Manda, nimemuona kwenye mambo hayo.
Okay. Sasa turejee kwako Bwana Lucas.
Mi the pilot, ukimzungumzia Mheshimiwa Evod Manda, wakili msomi, nakumbuka ukizungumzia wanaharakati, kuna miaka kadhaa huko nyuma ulikuwa huwezi kukosa sura yake kwenye TV, hasa ITV kama mnakumbuka vizuri.
Kabisa kabisa.
Ilikuwa huwezi kupita habari bila kumuona Evod Manda akitokea, na kubwa katika mapambano ya harakati kusaidia haki za vijana, wanawake na makundi maalum kama walemavu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni mtu ambaye ama kweli mimi naweza kuzungumza, hata naipongeza serikali kwa maana ya Rais Dr. John Magufuli kwa kuweza kuona kwa jicho la tofauti na kuweza kumteua katika nafasi hiyo ya ukuu wa wilaya.
Kumteua, ndio.
Kwa hivyo alikuwa ni tunu kwa taifa, na niseme tu taifa limepoteza mtu ambaye kwa hakika alikuwa ni tunu ya kutosha kwa taifa letu, lakini pia aliweza kulitumikia taifa katika namna au mbalimbali, lakini pia kama Nairobi alivyozungumza na bunge la katiba, wengi wanakumbuka wakati ule, basi akitumia taaluma yake ya sheria kuweza kuhakikisha kwamba analisaidia taifa lake. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi binafsi nasema tumepoteza mtu mwema sana, mtu ambaye alikuwa na mchango chanya kwenye taifa letu.
Asante sana Lucas kwa uchambuzi angalau huo ambao unaweza kutupa picha kwa uchache na waliotangulia Nairobi pamoja na Mansuri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mapema mwaka huu kuna moja kati ya majukumu ya kiserikali kwa ajili ya wananchi ambayo mheshimiwa aliweza kuyafanya, DC.